Punguza kulia dadangu. Amini kwamba kila kitu ambacho kinatokea ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Sawa? Kikubwa ni kumwombea kwa Mungu. Ukiweka imani atakuwa sawa. Basi atakuwa sawa tu. Umenielewa?
Ni kweli kaka, ila inakatisha tamaa sana. Na hata ukimtizama anaogopesha sana. Nahisi hatopona. Nahofia kumpoteza kakaangu.
Acha kusema maneno hayo. Na usirudie kusema maneno hayo tena. Ukisema hivyo ni kama unamkufuru Mungu. Nimeshakwambia kikubwa ni kumwombea kwa Mungu tu. Ndio kilichobakia. Umenielewa? Na sasa hivi usiku ushaingia sana. Acha mimi niende, asubuhi nitakuwepo hapa mapema sana.
Sawa Kagema, nakutakia safari njema, ila kuwa makini. Huu ni usiku mkubwa, ni hatari sana kwa wewe kutembea ukiwa peke yako.
Nashukuru sana kwa kunijali. Ila nikwambie tu kwamba mimi nitakuwa sawa. Nitakuwa makini. Ila na wewe uniahidi kitu kimoja kwamba utapunguza kulia. Sawa?
Sawa.
Sawa. Ila utanisaidia kuniagia kwa mama.
Mama, Kagema ameondoka, amerudi nyumbani kwake. Lakini kasema kesho asubuhi na mapema atakuwa yuko hapa.
Sawa mwanangu. Wewe nenda chumbani kwa kakako. Ondoka mshushie neti. Funga mapazia, lakini pia usisahau kumchomea dawa.
Sawa mama.
Sara, umenifurahisha sana kwa kazi uliyoifanya. Unastahili pongezi na zawadi ya nyama za watoto kilo 700 kwa ajili ya kutafuna na
Asante sana Kipite Wapi. Kwa kuwa umesema nastahili zawadi ya nyama za watoto wachanga, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini kuna mengi mazuri zaidi ya haya. Kikubwa tu kuaminiana katika kazi na si vingine.
Safi sana. Safi sana. Safi sana. Nashukuru kwa hicho ulichoniambia. Najua tutafanya kazi nzuri na zaidi ya hii. Nashukuru kwa uaminifu wako.
Gemba. Vipi? Mbona kama mtu mwenye wasiwasi sana? Utakuniambia mimi rafiki yako leo natisha, si ndio?
Hapana, hautishi. Ila kinachonishangaza ni kuhusu afya yako. Nimetoka nyumbani kwenu muda sio mrefu, ulikuwa unaumwa, uko hoi, tena hoi mahututi. Sasa nashangaa kukuona uko hivi tena ukiwa umepona.
Kuhusu afya yangu wewe usijali. Mama alinipa dawa nikapata nguvu za kutosha, ndio maana niko hapa. Lakini pia nikutoe wasiwasi, mimi ni rafiki yako, nimekuja kwa rafiki yangu, au kuna ubaya? Lakini nikitazama pia nakuona kama vile mtu asiyekuwa na imani. Uko sawa kweli au kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo lolote, na siwezi kuwa na hofu na wewe. Wewe ni ndugu yangu, kwa hiyo hamna shida yoyote.
Basi sawa, mimi leo ni mgeni wako, nimechoka sana.
Msiba. Ndugu yetu Zakayo amefariki dunia.
Sasa mzee Gemba hapa kipengele kwenye change, si unajua usiku tena sasa hivi.
Usijali ndugu yangu, hata kesho naweza kuniletea.
Sawa, hamna shida.
Ulivyonielekeza. Na kuhusu ile nyingine nitaenda kumalizia nyumbani kwangu.
Safi sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Cha msingi nenda ukamalizia nyumbani kwako, na chochote kitakachojiri usisite kunijulisha.
Nitafanya kama ulivyonielekeza. Wacha nielekee nyumbani nikafanye maagizo yaliyobakia.